Na karibu sana kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Tumekuandalia mengi, lakini mwanzo ni yaliyomo. Rais William Ruto akanusha kukopa fedha zaidi ili kufanikisha upanuzi wa barabara ya Rironi kuelekea Mau Summit.
What we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen awataka viongozi wa kisiasa kuwaheshimu maafisa wa polisi.
But I also want to ask leaders wote ambao na citizens, let us respect our police officers. Anarchy and chaos will become a signature of a country that does not respect its own police force.
Chama cha mawakili LSK chataka kesi za waliouawa wakati wa maandamano kuharakishwa ili haki ipatikane.
It is the duty of every right-thinking citizen, especially those entrusted with the positions of power and service, to take urgent, deliberate and objective action to end the menace of extrajudicial killings, bring its perpetrators to book.
Na serikali kuu yabuni mbinu ya kuisaidia serikali za kaunti katika ukusanyaji ushuru.
We have strategies we are going to put in place to enhance on-source revenue collection. So if we put the systems and the guidelines, the people will not interact with the cash collection from the levies, the licenses, licensing fees. So we hope to reduce leakages.
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi tayari kwa taarifa hizi kwa lugha ya alama. Nasema karibu. Rais William Ruto amekanusha madai kwamba serikali yake imekopa fedha zaidi kwa ajili ya upanuzi wa barabara kuu ya Rironi kuelekea Mau Summit. Rais Ruto amesema kuwa mpango huo wa upanuzi utafadhiliwa chini ya mpango wa makubaliano kati ya serikali na taasisi za kibinafsi bila mwananchi kugharamika. Rais amesema hayo wakati wa hafla ya kutawazwa kwa chansela wa chuo kikuu cha Cooperative jijini Nairobi, kama anavyoarifu Mary Kyalo.
Hafla ya kumtawaza chansela wa chuo cha Cooperative University Daktari Bernard Chitunga iliwaleta pamoja viongozi wa kisiasa nchini wakiongozwa na Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga pamoja na wadau mbalimbali katika sekta ya elimu. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto alipuuzilia mbali madai kwamba alitumia ziara yake hivi majuzi nchini Uchina kukopa mabilioni zaidi ya fedha kugharamia upanuzi wa barabara kuu ya Rironi kuelekea Mau Summit, wakati Wakenya bado wamelemewa na deni la kitaifa.
Have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. And I have been resolute in saying that we must find alternative financing mechanisms.
Rais Ruto akifafanua kuwa upanuzi huo utafanyika kwa njia ya makubaliano ya umma na kibinafsi, yaani PPP, na kwamba Wakenya hawatagharamikia kulipa fedha zozote kwa ajili ya mradi huo.
The road we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership.
Rais vilevile amesifia ongezeko kwenye michango ya hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF, akiitaja kama hatua bora katika kuafikia usalama wa taifa kifedha.
So, we made the right decisions. Today, every Kenyan Is saving 6% of their salary, and every employer is saving on behalf of their employees 6% of their salary. But in just 2 years, from 2023 up to 2025 today, we have saved 280 billion.
Kuhusu ufadhili tata wa elimu nchini, Rais amesema anasubiri mapendekezo kutoka kwa jopo kazi alilobuni kuangazia mpango huo na kutoa mapendekezo kuhusu jinsi ya kuiboresha hata zaidi.
I wanted feedback from the runners, from the managers of our universities. So they had a retreat, and soon they will be giving me a feedback on the good, the difficult, what needs to be changed.
Katika hafla hiyo, uongozi wa Wizara ya Elimu ulitangaza kumuunga mkono Daktari Chitunga katika wadhifa huo wa uchansela, huku baadhi ya viongozi wakimsifia kama kiongozi atakayefanikiwa kuleta mageuzi yanayohitajika chuoni humo.
The office of the Chancellor in a university is the apex of leadership in that institution, requiring that holders of that position are not only of high integrity, but also those with an enviable and impeccable track record of management. I'm glad that Dr. Chitunga is one of such a leader. Congratulations to Dr. Chitunga.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Rais Ruto anaposema kwamba hakuelekea Uchina kuchukua mikopo, naye mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameitaka serikali kusitisha mikopo mingi na kuangazia jinsi ya kutengeneza bajeti inayoambatana na pesa ambazo serikali inapata kutokana na ushuru, akibaini kuwa katika mwaka huu wa kifedha wa 2025-2026 serikali inatarajiwa kukopa bilioni takriban 900 ili kukidhi mahitaji ya bajeti ile. Mchana wa leo mswada wa fedha wa mwaka 2025-2026 umewasilishwa bungeni na ambao unatarajiwa kufadhili bajeti ya trilioni 4.2. Mswada wa fedha wa mwaka 2025-2026 umewasilishwa katika bunge la kitaifa. Mswada huu ukitarajiwa kuisaidia serikali kupata takriban trilioni 4.2 na ambazo ni makadirio ya bajeti ya mwaka huu wa kifedha wa 2025-2026.
That I've received the draft Finance Bill 2025 from the Cabinet, which relates to the revenue raising measures for the budget submitted. It will be committed to the Departmental Committee on Finance and National Planning for consideration and public participation upon publication and first reading.
Katika bajeti hii, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, Ndindi Nyoro, amesikitika kuwa serikali inatarajiwa kukopa takriban bilioni 900.
That out of the budget now ambayo itapitishwa mwezi wa sita, over 1.1 trillion Kenya shillings inaenda kulipa riba ama interest rates ya madeni, interest rates peke yake. Lakini tukiangalia pia ile madeni tunatarajia kukopa hii mwaka ambayo inakuja ya kiserikali ni karibu bilioni 900, 900 billion shillings ambayo tunataka kukopa. We cannot continue digging the hole, but in our utterances we appear like we are doing proper debt management.
Nyoro akiitaka serikali kuangazia jinsi ya kusitisha mikopo mingi, kwani mikopo ile inaangamiza uchumi wa Kenya katika siku za usoni. Pia ameitaka serikali kutengeneza bajeti kulingana na mapato ya kitaifa.
Debt management in Kenya lazima ikuwe priority kwa sababu inaangamiza uchumi wa saa hizi na uchumi wa kesho wa nchi ya Kenya. And one of the best things to do ni kuacha kukopa sana. Tuangalie vile tunaweza tengeneza bajeti ambayo inaambatana na zile fedha nchi inachukua.
Ameongeza kuwa kila hela zitakazotengwa katika bajeti hii zinapaswa kutumika vyema, hasa akiangazia mgao ambao unakabidhiwa katika kitengo cha usalama.
Akipendekeza kuwa wazee wa mitaa wanapaswa kupewa takriban 2,000 kila wiki kwani wanafanya kazi chini ya Wizara ya Usalama wa Ndani.
Na kwa hivyo ile pesa nimeona katika budget policy statement ambayo imeongezewa katika administration, hiyo pesa isiwekwa katika vote ambazo haziulizwa maswali mingi, ile pesa tu ya kutumiwa hivi na hivi. We want that money to be very direct and forthright.
Na sasa yale ya mikopo na bajeti na kupasha usalama. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amewataka viongozi na Wakenya kuwaheshimu maafisa wa polisi, akibaini kuwa iwapo Wakenya hawatawaheshimu maafisa wa polisi hakutakuwepo na usalama wowote humu nchini. Aidha, machifu wameshauriwa kushirikiana na kuwafichua magaidi wale ambao wako katika eneo wanaloliwakilisha, hasa wanaoendeleza wizi wa mifugo katika kaunti za Bonde la Ufa na katika mpaka wa Isiolo na Meru.
But I also want to ask leaders, wote ambao na citizens, let us respect our police officers. Anarchy and chaos will become a signature of a country that does not respect its own police force. If you don't respect the men and women in uniform, you do not expect the rest of the citizens to respect. And that leads to anarchy. Yeah. For as long as I am the cabinet secretary in charge of police, I will defend the right of our police officers to protection and to good service and for our officers to be respected so that they can give the best for us.
Three-quarters of the chiefs and ACCs have indicated kwamba they know the criminals. They know who these people are. I want to tell my colleagues from the county level to the district level to the sub-county and the wards, that's the OCS, to go and liaise with those chiefs and get these people arrested as soon as possible. That is the only thing you can do to wananchi, because these are the people that tunawajua and they have no business being in the community while sheria ziko. Let them face the rule of law so that they can understand that what they are doing is counterproductive to the society.
Chama cha mawakili nchini LSK kimeshinikiza kukamatwa mara moja na kufunguliwa mashtaka kwa maafisa wa polisi waliohusika na mauaji ya waandamanaji haswa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka uliopita. Rais wa chama hicho Faith Odhiambo ameongoza makundi ya watetezi wa haki za kibinadamu katika kukashifu vikali mauaji ya waandamanaji, akisisitiza kuwa waliotekeleza mauaji hayo wanapaswa kuwajibishwa ili kuwa mfano kwa maafisa wengine humu nchini.
Volatile situation within the public and the national security organs persist or is further exuberated, Kenyan sovereignty, democracy, and constitutional will will be at the brink of imploding. Accordingly, it is the duty of every right-thinking citizen, especially those entrusted with the positions of power and service, to take urgent, deliberate, and objective action to end the menace of extrajudicial killings, bring its perpetrators to book, and find justice for all victims of these heinous criminal elements within our security organs.
We have taken note of a status update released by the Independent Policing Oversight Authority on the 28th of April 2025, highlighting the steps it has undertaken to address some 60 cases of police brutality that have been registered with the authority. From the face of the update, it appears that several of the cases have been or are currently undergoing investigation. Unfortunately, and for reasons not disclosed by the authority, nearly a year later, only 6 of the investigations have been completed and escalated to the Office of the Director of Public Prosecutions and or the courts. This statistic is not only underwhelming, it is well near proof of dereliction of duty. In such times, Laxity, complacency, and lack of urgency are tantamount to complicity. IPOA has overstretched the grace and patience of the Kenyan public, and we hereby put the authority on notice that they run the risk of being liable for refusal to act in accordance with their mandate.
Taarifa ile ya mauaji ya vijana na kusaka haki ya vijana wale inanipa ruhusa nzuri ya kuweza kuzama kidogo. Nikiibuka nitakuwa na kupasha mengine kuhusiana na masuala mazima ya haki kwa waandamanaji.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena. Jaji wa Mahakama Kuu Bahati Mwamuye ameharamisha marufuku dhidi ya maandamano yaliyowekwa na aliyekuwa kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Katika uamuzi wake, Jaji Mwamuye amesema marufuku hiyo ilikwenda kinyume na katiba na kukiuka haki ya kuandaa maandamano ya amani kuambatana na kipengee cha 244 ya katiba ya Kenya. Jaji huyo ameagiza walalamishi 11 kulipwa fidia ya shilingi milioni 2.2 kwa kuhujumiwa kinyume cha sheria.
Information of their members, donors, or beneficiaries, or other private affairs without sufficient safeguards or justification, and it is thus invalid. 4, a declaration be and is hereby issued that the Board of the Public Benefits Organizations Regulatory Authority, as currently constituted under Section 35(1) of the Act, is unconstitutional.
5, a declaration be and is hereby.
Katibu Mkuu wa Ugatuzi Michael Lekunu amebaini kuwa serikali inaweka mifumo itakayosaidia serikali za kaunti katika ukusanyaji ushuru ili kukabiliana na ufisadi. Mwenyekiti wa ukusanyaji ushuru CRA Mary Wanyonyi akibaini kuwa serikali za kaunti zina uwezo kukusanya ushuru hadi kufikia bilioni 216 ila sasa wanaokota hadi bilioni 59. Viongozi hawa wamezungumza haya katika zoezi la kuthibitisha miongozo ya ukusanyaji ushuru katika serikali za kaunti, kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Kwa muda mrefu serikali za kaunti zimekuwa zikilalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti kutoka kwa serikali ya kitaifa, jambo ambalo limelazimu serikali hizi kutafuta mbinu za kujikusanyia fedha zao wenyewe ili kuendeleza shughuli zao. Kulingana na Katibu Mkuu wa Ugatuzi Michael Lekunu Lenasalon, serikali inaweka mifumo itakayosaidia serikali za kaunti katika ukusanyaji wa ushuru kuhakikisha kuwa watu hawataingiliana na pesa taslimu wanapookota ushuru ili kukabiliana na ufisadi ambao umekithiri.
Also having own source revenue systems, and then trying also to enhance own source revenue collection. We have strategies we are going to put in place to enhance own source revenue collection. So if we put the systems and the guidelines, the people will not interact with the cash collection from the levies, the licenses, licensing fees. So we hope to reduce leakages.
It is through having very good system, revenue management systems. We are currently out there ensuring that we are trying to assist the counties to standardize their systems so that even for purpose of reporting, they can report.
Utafiti uliofanywa na Tume ya Ukusanyaji Ushuru CRA ulibaini kuwa serikali za kaunti zina uwezo wa kukusanya ushuru hadi kufikia bilioni 216 ila sasa wanaokota hadi kufikia bilioni 59. Mwenyekiti wa CRA Mary Wanyonyi akisema kuna upungufu wa kufikia bilioni 157.
We came up with a potential of 216 billion that the counties can collect. Now, if counties can collect, that's the potential that they can collect. If they can collect 216 billion, currently they are collecting about 59 billion. We are running a shortfall of 157 billion. So just imagine if we were to collect 216 billion in addition to the equitable share they get from the National Treasury. That is, currently it is 387 billion. Counties will have at their availability 603 billion.
Akisema ni serikali ya Machakos na ile ya Mombasa zinazotimiza lengo lao la kukusanya ushuru, na ikiwa serikali hizi hazitafikia lengo lao, kutabaki na miradi nyingi ambayo hawajatekeleza.
If a county targets to collect 300 million as own source revenue, and they only collect 200 million, clearly there's a shortfall of 100 million. That 100 million results into pending bills. So they are not able to meet their obligations.
Viongozi hao wamezungumza haya katika zoezi la kuthibitisha miongozo ya ukusanyaji ushuru katika serikali za kaunti, wakisema miongozo hii itasaidia serikali hizi kubaini ni sekta zipi zinazotoa ushuru zaidi.
And we are here to ensure that we approve guidelines that will assist the counties in mapping their revenues. Because when you map your revenue, you are able to identify the different revenue streams, and you're able to know which ones give you more revenue. You can concentrate on those ones.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na sasa hayo na kupasha mengine. Viongozi kutoka kaunti ya Homa Bay wamethibitisha kwamba matayarisho kwa ajili ya sherehe za mwaka huu wa Madaraka Day yaendelea vema. Gavana Gladys Wanga na katibu usalama wa ndani Daktari Raymond Omolo wakisema kuwa sherehe hizo zinatarajia kuimarisha biashara na uchumi katika kaunti hiyo. Viongozi hao pia wakishukuru serikali kuu kwa kuwapa fursa ya kuandaa sherehe hizo.
And speaking to the theme of this year's Madaraka Day, which is the blue economy, which is our major mainstay, we hope we'll have conversations around maritime and the pier that has already been done and is continuing to be done. But we'll also be speaking on the issues that affect our fishermen.
And one of the biggest issues currently is insecurity. Not really insecurity, but because of the limited resources, fishermen fighting with each other. And we want to really urge our fishermen. One, this lake is not just for us, it is for posterity. So we must conserve it.
Whenever we are doing development like we are doing today, there would invariably be disruptions. And I remember I was appreciating the business community and the people of Homa Bay for accepting to work together with us, to work closely with the contractors and the leadership that we have of Governor Wanga, so that an inconvenience here and there is leading us to a much bigger thing. So it's a price that is okay if our business community and our people pay. But while at it, we will try and make sure that that disruption is very minimal to the extent possible.
Kutoka Homa Bay na fululiza hadi katika kaunti ya Mombasa, na wapata wanawake wajane katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia kudhulumiwa na jamaa zao wanaotaka kuwapokonya mali yao, hali ambayo imewafanya muungano wa wanawake mashinani wa chama cha UDA kwa ushirikiano na muungano wa umoja wa wajane kutoka kaunti ya Mombasa kujitokeza na kutaka haki kutendeka kwa wanawake hawa na serikali kuingililia kati na kuwasaidia kutopokonywa mali yao.
Kama Mama Nuru Jaizan ni mama mwenye alifelewa na bwana na pesa yake ikaibiwa kwa bank, bwanake akaenda akatolea pesa ambao kwa yeye alifariki, lakini ikaonekana bwana ametoa pesa. Mama Nuru Jaizan ni mwanamke aliolewa kihalali na akazaa watoto na wanastahili kusaidika kwa sababu wale watoto bado wanakuwa na ile ni haki ya baba yao, na kuna njia ya kumfuata shemeji yako ukamwambia mimi nataka usaidizi, at least na sisi tupatie kitu fulani, yule mama hatakataa. Lakini huu unyonge tumeona si Mombasa peke yake, ni Kenya nzima. Unyanyasaji wa wajane, wa wamama na ploti zao na mashamba yao, wananyanyaswa na serikali yetu iko. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruto, twakuomba, hakuna baba mwingine tutamlilia, tutakulilia wewe, ndio president wa Kenya na haki waijua. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruto, please nakuomba, niko chini ya miguu yako, huyu mama msaidie apate haki yake, tuone venye inu Kenya itaenda.
Bwanangu kidogo ana ugonjwa na ndugu yake mkubwa pia ametunyanyasa. Kuna nyumba aliachiwa na babake akakufa, lakini ndugu yake amechukua hiyo nyumba iko Mshomoroni ameipangisha. Alafu sinye tulikuwa tunaishi ilichomeka. Sasa alikuwa anatupa 1000 tu ya rent, lakini kwa sasa alikataa kutupa rent na amekatalia hiyo nyumba.
Rais wetu wa Kenya, wa Jamhuri wa Kenya, tunakuomba uliingilie kati hili jambo ili tupatie haki zetu sisi kina mama kama tunavyokupenda, na sisi tuangalie kwa jicho la imani kina mama, ili tupate nguvu katika majumba yetu na katika kudhulumu.
Serikali inapania kubomoa na kuhamisha baadhi ya viwanda katika eneo la EPZA, eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, ili kupisha ujenzi wa njia ya wanyamapori kuhama kutoka mbuga hiyo hadi eneo la Kapiti. Katibu katika Wizara ya Utalii Sylvia Museiya anasema mpango huo unasubiri idhini ya baraza la mawaziri kabla ya kuanza kutekelezwa, akisema utasaidia kupunguza msongamano wa wanyamapori mbugani na hivyo kuzuia migogoro ya mara kwa mara kati ya wanyamapori na wakazi wanaopakana na mbuga hiyo.
Mapped out the entire corridor. It goes through EPZA, EPZB, some government land, ILRI, and all the way to some private landowners who we have even had a deliberation with, including having a sitting with the president on the importance. I'm happy that they are bought in. We are registering quite a number of conservancies. So it is now at cabinet waiting for approval, and then we will need Treasury to help us with some resources, development partners, other donors in the conservation sector, because there is a bit of moving required of plant and equipment within the EPZA and EPZB. It is government land, so there is not an aspect specifically for compensation of land. But where we gave a lease and someone has done a plant or machinery, then our suggestion is that we can fund the movement of that plant, machinery, equipment To somewhere else within the same EPZ land, and therefore open up the corridor.
Ubalozi wa Marekani, Uingereza, Benki ya Dunia na Muungano wa Ulaya utashirikiana na serikali za kaunti za Kaskazini Mashariki ili kuimarisha usalama na kufungua maeneo hayo kiuchumi na kimaendeleo. Mabalozi hao wakiamini kuwa kaunti hizo za Kaskazini Mashariki zina rasilimali nyingi na ambazo hazijatumika ipasavyo kutokana na ukosefu wa usalama unaotatiza uwekezaji.
All five of the entities involved in this partnership have been working with you and with national government for many years and investing heavily. In fact, we reckon that between 2017 and this year, collectively, we've invested something like 188 billion Kenya shillings, which is a very substantial amount of investment. What we want to do working with you and with the Office of the Presidency is really to see going forward how we maximize the potential of that kind of support, how we work together better with you so that we really realize synergies and opportunities to build scale, how we avoid, of course, duplication.
We discussed many things to do with infrastructure, to do with security, to do with devolution itself. We also in detail discussed the Shirika plan, and of course our position as a county remains that this is an important plan, subject of course to a lot of other things being looked into, particularly as it relates to developing or attending to the needs of the host community.
Wanaharakati wa shirika la Pamoja for Transformation Trust kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Bungoma wameanzisha mchakato wa kubuni sera ambazo zitapeana mwongozo wa kutatua matatizo yanayokumba jamii zinazoishi katika kaunti ya Bungoma. Wanaharakati hao wakitaja siasa duni, utata wa mashamba na ukabila kama maswala tata yanayoyumbisha amani miongoni mwa wananchi na kuwepo kwa sera hiyo ambayo baadaye itapendekezwa kuwa sheria itachangia suluhisho la matatizo hayo, huku wakiwashtumu vikali wanasiasa ambao wanatumia hafla za matanga kupiganisha wananchi.
Katika masuala ya kisiasa tunaona ya kwamba imekuwa ikilete mambo tatanishi. Hata saa hizi unapoangalia mambo ya kisiasa especially katika jimbo la Sirisia, tunaona ya kwamba mambo ya siasa imeweza kulete mambo mengi. Hata saa hizi kuna mmoja ambaye ameaga. Kwa hivyo tunatengeneza sera ikaweze kupatiana mwelekeo, pia county government ikaweze kuwa na nafasi njia vile ambavyo inaweza jadili na mambo kama haya. Tunaona ya kwamba kila mwaka tunapoenda katika uchaguzi, Bungoma imekuwa na maswala tatanishi ya ukosefu wa amani, lakini sera hii itaweza kuwa mwelekeo, itaweza kupatiana mwongozo vile ambavyo tutaweza kutafuta ufadhili na vile vile kutafuta fedha na hali yote, wale ambao ni wa stakeholders wakuje pamoja.
Hii sera itakuwa kama ni mchakato na mpangilio ya kuleta uwiano na amani katika kaunti yetu. Hatujawahi kuwa na ingine. Hasa tumekuwa na initiatives kama Mawanga Peace Accord, tukakuwa na social contract, lakini hatukutengeneza sera.
Watu wameanza kutumia matanga kupigana ama kusema maneno ambayo ni ya utetanishi, na baadaye vijana wetu wanaanza kupigana. Mimi ningependa wale ambao wanasimamia matanga, tukianza na familia na hata watu wa kanisa ambao wanasimamia matanga, wasiruhusu wanasiasa kutumia matanga ama kufanya matanga ikuwe platform ya kuzusha vurugu.
Hapo ndo nafungia kazi katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Nimekuwa wako Zablon Macharia. Tupatane tena katika makala yetu ya Mawimbi ya Wiki, iwapo Maulana ataweza kuridhia. Kono siku monana. Kwaheri.